Jamaa, wengi wanaweza kapuuza, lakini hatimaye Simba Wekundu wa Msimbazi naweza nikasema yani wanalihitaji kombe la NBC League, lakini sio hilo tu, bali pia hata klabu bingwa pamoja na Super Cup. Unaambiwaje, mchezaji ambaye huenda ikawa ni moja ya full surprise, yani kila mshabiki anatamani kuweza kumuona katika ardhi ya Tanzania au katika uwanja wa B Mkapa, yani uwanja wa Benjamin Mkapa. Huenda ilikuwa ni utani, lakini unaambiwaje, tumeweza kusanuliwa na moja ya mchezaji wa kikosi cha Simba ambaye ni Shomari Kapombe. Ilianza kama utani, lakini niweze kujulisha tu na niweze kusanua kwamba yani kila kitu deal done kutoka kwa Mbrazil ambaye ukisikia soka lilipozaliwa basi ni katika Mbrazil ambaye huenda kuna 100%, lakini ilikuwa ni kama full surprise ya kikosi cha Simba kuna Msimbazi, lakini hatimaye ameweza kusanuliwa na baadhi ya wachezaji ambao wanazidi kumsifu kijana huyo, yani kinda huyo kutoka katika ligi ya Brazil Rio de Janeiro, ambao kwa upande mwingine huenda kikosi cha Simba kimeamua, yani sio NBC League, sio klabu bingwa wala sio Super Cup, yani kombe wanalitaka. Na unaambiwaje, umeweza kutuma salamu kwa kikosi cha Yanga wana Jangwani, kutokana unaambiwaje, yani kwa mziki huu kwa wachezaji ambao huenda wakawa wanazidi kuja katika kikosi cha Simba, basi sio Azam sio Yanga, yani kitaumana. Na pia ni moja pia nafasi kwa upande wa wale wachezaji ambao wanazidi kupata ule ushindani kuanzia kina Jean Baleke, na iweze kufahamika kuna wachezaji ambao huenda wameweza kuacha kwenye klabu ya Simba, lakini lengo la kuweza kuacha ni kuleta vifaa ambavyo huenda vikawa ni kama furaha kwa wanasimba, kutokana kwamba kumekuwa na kiu kubwa sana ya kuweza kutaka ubingwa wa NBC League, lakini pia kumekuwa na kiu kubwa sana ya kuweza kuchukua pia hata kombe la klabu bingwa. Haijawahi kuwa ni historia, lakini huenda kwa msimu huu kikosi cha Simba Wekundu wa Msimbazi wanataka kuweza kuiandika historia ya kuweza kuchukua yani NBC League, Super Cup, lakini pia bila kusahau klabu bingwa. Sio kitoto wala sio kinyonge, yani Mohamed Dewji katika usajili wake ameweza kuweka bilioni 25. Unaambiwaje, kila kitu kinawezekana, na usajili huu wa msimu huu huenda ukazidi kuwa ni usajili ambao wa kufuru, kutokana kwamba kwa msimu uliopita unaambiwa katika upande wa usajili waweza kuweka bilioni 5 na pointi zake, lakini imagine, fikiria, tafakari, kwa msimu huu unaambiwa shilingi bilioni 25, huenda itakuwa ni moja ya usajili ambao haujawahi kutokea na utakuwa ni moja ya usajili wa kihistoria, yani kwa East Africa nzima. Basi huenda kwa upande wa kikosi cha Simba Wekundu wa Msimbazi itakuwa ni klabu ya kwanza kuzidi kufanya vizuri katika upande mzima wa usajili wa timu ya Simba Wekundu wa Msimbazi, ili mradi kuweza kuleta furaha kwa mashabiki wa Simba, lakini pia na kwa wale wachambuzi na watu wa soka pia wanaozidi kuitakia Simba izidi kupiga hatua na hatua. Ifahamike CV ya Simba Wekundu wa Msimbazi inahitaji kuzidi kuwa pale pale, lakini pia kama sio kwa pale pale basi kuzidi kupiga hatua, yani ilipo bali zidi kuendelea mbele na kuzidi kusonga mbele. Kwa hiyo inahitaji wachezaji ambao wanazidi kuleta ile chachu katika upande mzima wa mfumo wa kocha Robertinho, na niweze kujuza tu, yani sio Mbrazili huyu ila ni full surprise. Kwa hiyo kwa upande mwingine, yani picha zake zimezidi kusambaa sana kuweza kumuonyesha kwamba yani katika upande mzima mkataba wa Simba kwa msimu huu huenda itakuwa ni 100% ya ulazima mbe unazidi kupata moja pia ya furaha kwa wale ambao wanazidi kufuatilia Simba app, lakini pia na wale ambao wanazidi kufuatilia update za Simba Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo pia nafasi nyingine kwa wale ambao walikuwa wanatamani wakina Luis Miquissone ambao pia kwa sasa pia wapo kwenye harakati za hapa na pale, japokuwa haijafahamika kwamba je huenda wakaja, lakini pia wakina Victorien Adebayor ambao tayari wameweza kuwasili katika ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo kuna Victorien Adebayor, lakini pia kina Makabi Lilepo ni moja pia wachezaji ambao wanawindwa kwa 100% na kikosi cha Simba Wekundu wa Msimbazi, bila kumsahau Will Esomba Onana pia ni mchezaji ambaye anawindwa kwa 100%. Lakini mchezaji ambaye kwa sasa pia unaambia Mbrazili huyu huenda akaja kuleta maajabu ya kikosi cha Simba Wekundu wa Msimbazi. Bwana, usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.